Kwa majina anaitwa Feliciana Mpanda, ni mwenyekiti wa timu ya Wizara ya Maji. Leo hii tumecheza mchezo wetu tuingia 16 bora, tumecheza pamoja na Utumishi. Katika mchezo wa leo tumepoteza, lakini hatuwezi kusema kwamba tumepoteza kihaki, hilo mimi nalikataa, kwa sababu mchezo ulikuwa uchezwe jana na timu ya Utumishi na tulikuwa tucheze saa 9, lakini ghafla tukaambiwa kwamba hatutacheza saa 9, na sisi timu ya Wizara ya Maji tukaambiwa tukusanye vitambulisho. Tumekusanya vitambulisho lakini bado mchezo wa kuchezwa saa 9. Mechi zote ambazo zilikuwa nyuma yetu zote zikacheza. Kulikuwa na mechi mbili nyuma yetu zikachezwa. Sisi ni nini wakasema jiwe giza limeingia. Matokeo yake tumecheza mchezo leo. Na leo hii kumbe hatuwezi kujua kitu gani kimetokea. Kabla tujacheza michezo vikaanza vile vitisho vile vile kwamba oh, timu mara tunataka mchezaji huyu, mara mchezaji huyu, mara mchezaji huyu. Yote hii ni kuweka vitisho. Na tunaweza kusema tumepoteza mchezo wa leo ni kwa sababu tu ya figisu zilizotokea. Na ndivyo zilivyofanya wachezaji wakate tamaa. Wachezaji wetu wengine walibaki nje kwa sababu ambazo tunasema hazina msingi, kwa kuwa kuna wachezaji ambao tulicheza nao timu ya Wizara ya Kilimo upande wa mpira wa miguu. Timu ya Wizara ya Kilimo ilichezesha mchezaji ambaye aliajiriwa tarehe 1 mwezi wa 7. Sisi timu yetu ya Wizara ya Maji nao wachezaji wameweza kukatwa NSSF kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7, lakini shirikisho baadhi ya viongozi wamekataa, wamesema hawastahili kucheza. Kwa hiyo sisi sio kama tumefungwa kiasi, tumefungwa kwa sababu baadhi ya wachezaji wetu walikuwa nje kutokana na haya ambayo yamejitokeza. Labda mimi nitoe rai kwamba niombe viongozi wetu wa timu ya wizara watusaidie kuweka sawa wachezaji wetu. Tuna timu nzuri, wa kikosi kizuri, ndio maana tangu jana kilikuwa kinapigwa danadana kikosi kucheza, ni kwa sababu watoe mudi ya wachezaji na wachezaji washindwe kucheza vizuri. Hivyo naomba viongozi wetu wa wizara mtusaidie, hatujakata tamaa bado. Tuna kikosi kizuri ambacho tunaamini Mei Mosi tutafanya vizuri. Tusaidieni kuweka sawa taarifa za wachezaji wote ambao mnatupatia ili itakapofika Mei Mosi tushinde, na tunaamini kwamba tutashinda. Tunaamini tutashinda katika michezo ijayo. Maadili kwa kimaadili ni wana nidhamu nzuri ambayo inavutia, lakini sasa imekuwa yani tunasema tu, yani kitu ambacho kinafanya kwamba hata waweze kupaza sauti ni kwa sababu ya mchezo na mambo yalivyokwenda kuanzia jana juu yetu. Hicho ndio ambacho kimefanya wachezaji wapaze sauti, lakini wachezaji wetu wana nidhamu na wamekaa katika hali njema kabisa. Hata ili wamelipokea, lakini kwa masikitiko hivi ninavyozungumza hapa, wachezaji wameingia kwenye gari wakiwa wanalia kwa mchezo waliopoteza mchezo bila kutegemea.
Naitwa Mariam Magoe, ni kocha mkuu wa timu ya Wizara ya Maji. Mashindano tumekuja ya SHIMIWI, tumeanza makundi vizuri, lakini kwenye ratiba zilizopangwa kwenye makundi ya mtoano kimetushangaza kidogo. Jana mechi yetu ilikuwa icheze saa 10. Tulikuwa tunacheza na timu ya Utumishi. Baadaye ratiba tukaambiwa imebadilishwa, angalieni kwenye simu. Ina maana mashindano haya yani kuanzia uongozi wa SHIMIWI mpaka makamisa mpaka marefarii wanabadilisha ratiba bila utaratibu. Tukasema sisi tunataka tucheze hata kama ni mechi ya mwisho. Tulikaa hapa wakaingiza tena timu nyingine ili sisi mechi yetu iwekwe leo. Na sababu yote Utumishi walikuwa hawana wachezaji wawili ambao walikuwa wanasubiriwa kutoka Dar es Salaam ili mechi waje wacheze asubuhi. Kwa kweli hii inakatisha tamaa, na viongozi wetu kikosi tulichokuwa tumekipanga kwa details za watumishi zilivyokuwa zimekamilika. Kuna mchezaji wa Arusha amekatwa PSSF miezi 3, lakini tunaambiwa tena tusimpange. Sasa tunauliza swali, zile hela alizokatwa miezi 3 zimekwenda serikalini na yule si ni mtumishi, lakini wanasema ni mamluki. Mimi kama mwalimu, timu yangu ilikuwa iko vizuri na nia ya kushinda tulikuwa nayo ya kusonga mbele, lakini tunaangushwa, tunavunjwa moyo na mashindano haya. Utaratibu haupo kabisa. Yani hii inaonekana wazi wamepanga matokeo. Kwa hiyo ushauri wangu, viongozi wawe na msimamo na viongozi waweze kufuatilia masuala moja baada ya jingine kabla ya haya mashindano. Na haya masharti wanayo yaongeza, mara sijui bima, mara sijui vitu gani, mara sijui vitu gani. Kwa kweli inaboa. Wengine hawana hivyo vitu, wanatumia kwa jina la mtu. Kwa hiyo wawe makini na kupiga picha na kuangalia. Na ninasema hii timu ina mamluki wawili tuliocheza nayo, lakini watakavyochezesha viongozi wetu nao wawe makini kushughulikia hili. Huu ushindi tupewe sisi. Sisi ndio washindi kwa sababu sisi hatujacheza mamluki. Na wanaosema wachezaji wetu ni mamluki, sisi hatuna mamluki, tuna watumishi.
Mimi naitwa Nasoro Ali, natokea Zanzibar Zawa. Kiukweli tumepoteza mechi lakini hatukufurahishwa kutokana na matukio ambayo tunafanyiwa. Inaonekana kuna mchezo maalum ambao umefanywa ili kuweza kuihujumu Wizara ya Maji, kuanzia taasisi yenyewe ambayo inaendesha mashindano Hadi vilabu wenyewe. Kwa mfano jana mechi imeahirishwa bila reason ambazo hazikustahiki. Mechi wenzetu wameshacheza uwanja ule kule mara mbili, ila jana kwa sababu wachezaji wao wengine hawapo wameondoa mechi bila sababu. Imekuja swala la uwanjani, wameanza kuondoa wachezaji wetu kutetea reason ambazo hazizo za msingi, na refa alikuwa haipo kwa upande wetu kikweli. Kwa hiyo tunaomba wizara isivunjike matumaini kwa ajili yetu. Tunapambana sana, isipokuwa wizara zimeshikamana ili kuweza kuvunja yale malengo ambayo tupo nayo. Lakini tunawaahidi next year tutarekebisha changamoto zetu ambazo tulizo nazo, tutahakikisha tunapata mafanikio.
Imetokea wapi? Imeanza lini? Mambo yameanza lini? Mambo yameanza lini? Imetokea wapi? Itakuja kuleta shida bure bwana. Sisi tunakuja kujenga afya na mahusiano mahala pa kazi. Lakini ukishafika huko kila mtu anaangalia kusudi.
Hapo hapo wewe. Hapo hapo. Angalia sasa vizuri macho. Ni bounce mwanao kwako sasa. Ile ifike kusi.
Usije ukakosa picha zako vizuri. Nakata tuna edit.